Walirijali alaihinna daraja, na wanaume wamepewa daraja zaidi juu ya wanawake. Kwa hiyo wanawake wawaheshimu waume zao, nidhamu ya nyumba ndo itapatikana. Kama mwanamke yeye ndo kama moto wa kifuu, yeye ndo mtoa maamuzi, yeye ndo anayeongea kweli, mume siku zote muongo, haiishi hiyo ndoa. Mwingine Tyson humo nyumbani. Kwa hiyo lazima mwanamke aheshimu hadhi yake na hadhi ya mume wake, asimjie juu, aonyeshe nidhamu. Walirijali, wamepewa wanaume, alaihinna, juu ya wanawake, darajatan, wamepewa daraja. Wanaume wao ndo supervisor. Arrijalu qawwamuna ala nisai, yani lirijali ala nisai mizyatun, wanaume juu ya wanawake wana kipawa maalumu wamepewa. Wa hiya fima amara taala bihi, nacho kipawa hicho ni kile alichoamrisha Allah mtukufu, min alqawamati, huyu mwanamme ndo awe msimamizi wa mambo ya mwanamke. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Sasa atakapotaka mwanamke kufosi aondoshe hiyo nafasi ya mume achukue yeye, ndoa itakuwa haina salama. Mwanamme ndo kapewa wadhifa huo. Mwanamke anapotaka kumpokonya mumewe huo wadhifa, ndoa itayumba. Kwa hiyo alichopewa mwanamme juu ya mke wake, alqawama, usimamizi, overall supervision, asimamie. Walinfaq, mwanamme kapewa jukumu la kutoa huduma, ahudumie nyumbani kwake, ampe matumizi mke na watoto. Kwa mwanamke si lazima, hata kama anafanya kazi, mshahara wake, mapato yake, anaweza akafanyia mambo yake. Jukumu la mwanamme liko pale pale, ahudumie nyumba yake. Wale imrati na kuhandle mambo ya nyumba, kusimamia. Wa wujubu taa, na pia mwanamme amewajibishiwa atiiwe na mke wake. Fahiya darajatu taklifi, daraja aliyoileta hapa Allah ni daraja ya taklifu, mambo ya uwajibikaji. Mwanamke awajibike kwenye ndoa yake na mumewe. La tashrifi, sio kwamba mwanamme ndo yeye mtukufu sana, hapana. Kapewa hii hadhi. Ni kama ofisini tu kuambiwa huyu ndo bosi wenu. Mnaweza mkamuona mtoto kaja pale fresh from school, nyinyi mijitu mizima ya zamani, msije mkasema sisi tunaendeshwa na kitoto hichi. Kitoto lakini kina uwezo kuliko mlionao nyinyi. Apewe heshima yake, ni bosi hapo. Umefahamiana? Si kwa sababu yeye mtukufu sana kuliko watu wengine.